إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: لماذا أحيانا العرافون والمنجمون والكهنة يصيبون. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kwa nini wapiga ramli wakati mwingine wanapatia? Kwa nini wanaojiita watabiri, wanaojiita wanajimu, watu wa nyota, wanaojiita wabashiri, kwa nini wakati mwingine wanapatia? Aljawab, jawabu inda sayyidina wa habibina Muhammad. Jawabu linatoka kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, kama jaa dhalika fi sahih al-Bukhari biraqam 5762, وجاء أيضا عند الإمام مسلم برقم 2228. Jawabu linatoka katika kinywa kitukufu kitakatifu cha mtume wetu Muhammad katika hadithi aliyoipokea Alimamu al-Bukhari kwa nambari 5762 na hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2228 min hadithi ummi al-mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Hadithi hii ni hadithi iliyopokelewa na kusimuliwa mama yetu kipenzi cha kipenzi chetu, naye si mwingine ni as-Sayyida at-Tahiratu al-Mutahharatu Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. At-Tahiratu al-Mutahharatu Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nafsa as-su'al. Bibi Aisha siku moja alipata kumuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam suali hili hili: kwa nini wapiga ramli wakati mwingine wanapatia? Sikiliza mtume wetu alivyosema. Faajabaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qailan, alimjibu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, Bibi Aisha alisema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, innal kuhana kanu yuhaddithunana bishai'i fanajiduhu haqqan. Makuhani hapo nyuma katika zama za ujahiliya, kabla ya kutumwa kwako ewe mtume wa Allah, walikuwa wakipenda kutuhadithia, walikuwa wakipenda kutusimulia, walikuwa wakipenda kututabiria masala mbalimbali, na wakati mwingine yalikuwa yakitokea na yakiwa ni ya ukweli mtupu. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, tilka kalimatul haqqi yakhtufuha aljinnu fayaqdhifuha fi udhuni waliyihi wa yazidu fiha mi'ata kadhba. Kupatia kwao kunatokana na hili. Mtume anasema hilo ni neno ambalo amelinyakua mtumishi wake ambaye ni jini. Wapiga ramli, watabiri, wanajimu, makuhani, wengi wao wanafanya kazi na majini wanaoitwa al-khuddam, wahudumu wao na watumishi wao kwa makubaliano maalum, ama kupewa damu au kupewa chochote kile atakachokitaka jini yule. Sasa Mtume anasema kupatia kwao kunatokana na nini? Kunatokana na neno lililozungumzwa, neno lililosemwa katika mbingu ya kwanza. Jini wa yule kuhani, jini wa yule mpiga ramli, jini wa yule mnajimu, anakwenda kulinyakua kisha kwenda kulitupa katika sikio la yule kuhani wake, mpiga ramli wake, mganga wake, mtaalamu wake, mchawi wake, vyovyote vile utakavyomwita na umwite. Kisha jini yule hatolipeleka neno lile likiwa kamili kwa 100%. Mtume anasema kisha anaongezea uongo 100 juu ya yale maneno aliyoyasikia. Kwa hiyo hapa hakuna utabiri na hapa hakuna kujua ilmu lghaib. Wapiga ramli walivyo ni kama majasusi na wapelelezi.
Aitwe FBI, aitwe CID, aitwe usalama wa taifa, aitwe askari, aitwe mwanajeshi, hajui ghaibu. Taarifa walizonazo vyombo hivi ni ujasusi wao na upelelezi wao na ufuatiliaji wao. Ukisikia serikali na mkono mrefu, usalama wa taifa wanatisha. Ukisikia sijui CID wanatisha, CIA wanatisha, sijui nani wanatisha, hawajui ghaibu, bali kazi yao ni kufuatilia na kupeleleza. Na wapiga ramli ni hivyo hivyo, wanatuma ma CIA wao, usalama wao, mashushushu wao, wa majasusi wao, wanakwenda mbinguni kwenda kusikiliza malaika wa mbingu ya kwanza wanaongea nini kuhusiana na kiumbe huyo, kisha wananyakua lile neno. Basi na afadhali walifikishe kama lilivyo. Mtume anasema wayazidu fiha mi'ata kadhba, kisha wanaongeza ndani yake uongo 100. Kwa ndugu zangu, jawabu la swali letu, kwa nini wakati mwingine wanapatia, ni kwa sababu ya kuwatuma majini wao, mashaitani wao, maibilisi wao kwa mkataba maalum, na wanakwenda mbinguni kwenda kusakasaka habari na kwenda kunyakua maneno ya malaika wanazungumzaje kuhusiana na kiumbe yule. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4800, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwa mapana kidogo, kwani mbingu ya kwanza kuna nini? Anasema idha qada Allahu al-amra fi samaa, Allah atakapohukumu, atakapopitisha jatul malaikatu biajnihatiha khud'anan liqawlihi kaannahu silsilatun ala safwan fa idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu lilladhi qala alhaq وهو العلي الكبير فيسمعها مسترق السمع ومسترق السمع هكذا بعضه فوق بعض. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Allah akihukumu jambo, akidadavua jambo, akilipitisha jambo kuhusu waja wake, malaika wote wakati wanapewa sasa lile jambo kiutendaji, malaika wote wanapiga mbawa zao chini huku wakinyenyekea kupokea neno lile la Allah jalla fi ulah. Baada ya kumalizika Allah kusema ya kwake kwa malaika, wataulizwa malaika, Mola amesema nini? Na hii ni dalili kwamba Allah anaongea na sio bubu. Na hii ni aqida ya ahlu sunna wal jamaa kwamba Allah anaongea na miongoni mwa maneno yake ni Qur'ani tukufu. Waislamu, Allah atakapowasemesha wale malaika wakubwa kama Jibril kumpa oda kuhusu weye au mwingine, malaika wakapokea yale wakashuka nayo. Malaika wengine watauliza kuna habari gani, amri gani, Mola leo kanena nini? Malaika watasema alhaqa wa huwa aliyul kabir, kanena haki tupu, naye ni mtukufu na ni mkubwa kabisa. Sasa wakati wanashuka na zile habari kwamba mwaka 2020 kuna ugonjwa unaitwa corona, Allah anasema utakuja kuwamaliza watu. Malaika wanaeneza zile habari katika mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza hii tunayoiona hii ndiyo huzungumzwa na hupangwa mipango ya viumbe baada ya Allah kuhukumu, na malaika wanakuwa ni watendaji. Kama vile Allah anapohukumu kwamba peleka mvua sehemu fulani, basi kuna mtendaji maalum wa kuteremsha ile mvua baada ya idhni ya Allah jalla fi ula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fayasma'uha mustariqu as-sam'i, muibaji, mwizi wa kunyakua maneno ya malaika ambaye ni jini atalisikia.
Kisha akasema mustariqu sam'i hakadha ba'duhu fawqa ba'd. Mtume akasema kumbe si jini mmoja, majini wengi. Akawaeleza maswahaba akasema wanakuwa hivi, kisha anakuja mwingine anakuwa juu yake, kisha mwingine juu yake, kama ngazi wanapandiana majini. Yule wa mwisho mbinguni atakaposikia ule manake ni mbea, anatafuta habari, atakaposikia anampa yule wa pili yake aliyomkanyaga, naye anampa mwingine, naye anampa mwingine. Ndivyo Mtume alivyosema, fayasma'u alkalimata fayulqiha ila man tahtahu thumma yulqiha alakharu ila man tahtahu hatta yulqiha ala lisani as-sahiri au alkahini farubbama adraka ash-shihabu qabla an yulqiyaha. Mtume anasema hivyo hivyo wanapeana mpaka yule wa mwisho analipeleka neno kwa kuhani au mchawi. Mtume akasema moja kati ya mawili, kabla ya yule kulipeleka neno ananyakuliwa na nyota ya Allah ambayo kwenye Qur'ani imeitwa kimondo au kijanga, anapigwa. Warubama alqaha qabla an yudrika, na wakati mwingine kimondo cha Allah, nyota inaweza kwa bahati mbaya lisimpate, ndio usalama wake. Sasa anateremka na lile neno, anamwambia yule mganga wake, fayakdhibu ma'aha mi'ata kadhba, kisha lile neno halitolifikisha kama lilivyo, analiongezea uongo 100. Fayuqal, sasa watu, yule mganga akishatabiri, kwa sababu ashapokea kwa wale wasaidizi wake wale waliokwenda mbinguni kwenda kunyakua neno la malaika juu ya viumbe au juu yako wewe, na kwa bahati nzuri akakwepa kimondo cha Allah, nyota ya Allah lisimpige. Akishafikisha na akasema kutatokea hivi, kuko hivi, Mtume anasema watu watasema, fayuqal alaysa qad qala lana yawma kadha kadha wa kadha. Huyu ni mkweli, huyu mganga hasa ni bingwa, huyu ni mtaalam hasa, huyu ni fundi. Amejuaje hayo? Ni siri ya nyumbani kwetu. Kumbe unahangaika shekhe, hapigi ramli, ana chochote, ni jini kamletea habari. Na huyo jini naye hajui ghaibu, kaenda kutafuta umbea huko, kaenda kunyakua neno la malaika. Sasa Mtume anasema watu sasa wanaanza kupata tabu na kuamini wapiga ramli, amejuaje? Mbona aliwahi kusema kadha likawa kadha, na mbona aliwahi kusema hivi na ikawa ni kweli. Watu sasa ndio kina mimi na wewe wenye udhaifu wa imani tukawaita mpaka mabingwa. Bingwa wa mabingwa ni Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Fayusaddaq, watu ndipo mwanzo wao wa kuamini hawa wapumbavu. Mtaniwa radhi, huwa kwenye masala kama haya nakuwa mkali kidogo, na mimi huwa sipendi kutukana, nyinyi mnanijua. Fayusaddaqu bitilka alkalima, ndipo watu wanaanza kumsadiki kwa lile neno alilolisema, allati samia minas samaa, neno ambalo chanzo chake wamepata kulisikia kutoka mbinguni. Kwa hiyo waganga wako aina mbili, kuna ambao kweli wanatuma majini na wanatumia majini, na majini wale ni aina maalum ya majini wakorofi, maifrit, wanaokwenda mbinguni kusakasaka na kunyakua maneno yanayoongelewa na malaika juu ya waja wa Allah. Na kuna wengine ni uongo mtupu, ni kamba tupu, ni usanii mtupu. Na ndio maana ndugu yetu Sheikh Jaafar Abdurrahman anawaumbua siku hadi siku, na leo kwa taarifa alionipa baada ya swala ndio atakupeni mambo mazito zaidi. Mengine ni akili za kibongo, wala sio uganga. Waganga wapo, washirikina wapo ambao wanadili na majini na wanapokea habari kutoka kwa majini, na majini wanakwenda kunyakua maneno kutoka mbinguni. Hawa tuwaweke kando, asilimia kubwa janja janja hapa Bongo. Waislamu, nataka nikupe ushahidi tu katika Qur'ani, Suratul Hijri aya nambari 16 18, Allah anasema walaqad ja'alna fi samai buruja, na hakika tumejalia katika mbingu vituo vya sayari, wazayyannaha linnadhirin, na tukazipamba kwa wale wenye kuangalia.
Kisha akasema wahafidhnaha min kulli shaitanin rajim, na tukazilinda mbingu kutokana na kila shaitani aliyefukuzwa. Illa man istaraka sam'a faatba'ahu shihabun mubin, isipokuwa shaitani ambaye atakwenda kusikiliza na kuibia ibia neno kutoka mbinguni, naye hufatwa na kufukuzwa na kupigwa na kijinga cha moto au kimondo cha moto kinachoonekana wazi kabisa. Ndio ukiona nyota inakwenda kwa kasi inakwenda kumpiga jini shekhe, wala haina maana kwamba eti atakufa mtu mkubwa au atazaliwa mtu mkubwa. Hapana, ni ulinzi wa Allah. Kama ambavyo ukisikia hapa risasi imefyatuka usiku, basi ujue makamanda wanapambana pengine na majambazi. Kwa hiyo ile ni risasi ya Allah inakwenda kufia kuwapiga hawa majini waliotumwa na waganga. Waislamu, aya ziko chungu mzima zinazothibitisha ya kuwa majini huwa wanakwenda mbinguni, hawaingii ndani. Ni kutega sikio pale mlangoni kwenye mipaka ya mbingu kusikiliza malaika wanaongea nini. Soma mwanzoni mwa suratu Safat, pia hayo utayaona na utajiridhisha wewe mwenyewe. Mimi sitaki kutoa aya nyingi katika kuthibitisha ya kuwa majini wapo na wanatumika na wanatumwa na waganga na wanakwenda kuiba maneno. Hapa hakuna kujua ghaibu, hapa ni kumtuma mtu kwenda kusikiliza, kama ambavyo serikali haijui ghaibu. Mheshimiwa Rais kila siku asubuhi tunavyosikia anapewa taarifa ya nchi. Hajui ghaibu, haoti wala hawezi kujua ghaibu. Anapelekewa taarifa. Temeke leo kumetokea hivi, Mbagala kumetokea hivi, Morogoro kuna ajali ya gari ya mafuta imepinduka. Ni anajua kupitia wasaidizi wake, na hao waganga wanajua kupitia wasaidizi wao ambao ni majini. Kwa hiyo jawabu la suali kwa nini wanajua ni kwa sababu hayo tuliyopata kuyasema. Hal ya'lamu aljinnu alghaiba? Je, majini wanajua ghaibu? Aljawab la wa alfa la. Jawabu hapana, tena hapana mara 1000. Majini hawajui ghaibu wala hawajui yale yaliyojificha. La ya'lamu alghaiba illa Allah, hakuna ajuaye ghaibu illa Allah. Twende katika suratu As-Saba aya nambari 114. Angalia majini wenyewe wanathibitisha hatujui ghaibu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika kifo cha Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman alikuwa ni nabii, lakini juu yake Allah alimpa ufalme. Allah alimsakharishia nini? Upepo. Yani alimdhalilishia upepo, akamdhalilishia majini. Majini wote walikuwa chini yake. Anawatuma wajenge majengo kama vibarua, wanajenga. Fanyeni hivi, wanafanya. Upepo ukitoka kulia kipindi kama hichi, upepo mkali, anaomba stop, unatusumbua, tokea upande wa pili. Wasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haithu asab, na tukamsakharishia upepo ukawa unakwenda kwa amri yake yeye. Sasa Nabii Suleiman alayhi salam aliegemea mti bakora, akawa amekaa anasimamia kazi majini wanavyojenga. Allah akamchukua Nabii Suleiman hali ya kuwa ameegemea kwenye bakora yake, hali ya kuwa kashafariki, masaa yamekatika, masiku yamekatika, jamaa wanajiuliza mbona ondoki? Aisee, ya leo kali, hata kwenda kula ajenda kula, hata kuswali ajenda kuswali. Na kawaida binadamu vibarua na mafundi akija bosi lazima wachangamke kufanya kazi. Kwa hiyo wakawa wanapiga kazi kama punda. Kumbe Suleiman kashafariki siku nyingi, Allah kajalia ule mti umembeba tu, anashindwa kudondoka. Yapi yaliyojiri na kipi alichokisema Allah? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله. أسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na tuvishe vazi na siha, vazi la afya na siha, na atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani hakika yake yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Twende aya nambari 14 katika suratu Saba. Allah anasema falamma qadaina alayhi almauta, pindi tulipomhukumia kifo, pindi tulipomwandikia kufa Nabii Suleiman, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi taakulu min saata, kisha tukamfisha katika mazingira yale yale ya kuegemea bakora yake au fimbo lake. Hakuna kilichowajulisha hao majini na sampuli zao zote na aina zao zote na vigawanyiko vyao vyote. Tena Nabii Suleiman alikuwa anatumikiwa na majini wenye nguvu nambari moja. Hawa wakwetu wa Uswahilini hawa makata wa makatani, Subiani mimi, mi Jabari, mi Maimuna, hawa hamna kitu. Suleiman ana majini kiasi ambacho anawaambia nani atakwenda kunichukulia kiti cha Balqis nchini Yemen, na yeye akiwa nchini Falastini. Wa kwanza anasema nitakwenda kuleta kiti chake cha enzi kabla hujanyanyuka kwenye kiti chako. Mwingine anasema Nabii Suleiman, mimi nitakwenda kuchukua kabla hujafumba na kufumbua macho. Bam, kiti kimefika. Aliyepewa ilmu. Sasa wewe mganga wa Yombodovya, una majini wangapi wa kuwazidi Nabii Suleiman? Na Nabii Suleiman walikuwa hawamwabudu, hawafanyi shirki naye, waliyadhu billah, bali alikuwa anawaongoza na anawasimamia na anawatumikisha kweli kweli kwa maslahi ya viumbe wengine. Sasa Allah anasema hakuna kilichowajulisha kifo chake illa dabbatul ardi taakulu min saata, isipokuwa mnyama wa ardhini, mdudu wa ardhini, mchwa kaja kutafuna ule fimbo kidogo kidogo, na fimbo likishatafunwa likishavunjika, mtu mzima lazima udondoke. Falamma kharra, alipodondoka sasa, mchwa wakala ile fimbo, mdudu yule akatafuna ile fimbo. Falamma kharra, alipodondoka mzima mzima, wakajua kumbe alikwisha fariki siku nyingi. Tabayanatil jinnu, hapo ndipo majini walipoanza kufahamu ya kuwa an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Kumbe alikwisha fariki siku nyingi. Kumbe alipokana tukodolea macho, jamani, mfu kashakufa. Kumbe tumeteseka muda mrefu, tunachapa kazi masaa 24 non stop. Laiti tungejua ghaibu, laiti tungejua ghaibu ya kuwa amekwisha fariki siku nyingi, tusingekaa katika adhabu yenye kufedhehesha kiasi hichi. Tusingepiga kazi muda wote huo. Sisi alipokaa hivi tukajua huyu yuko hai tu anatuangalia. Aya nambari 14 suratu As-Saba, Qur'ani tukufu inathibitisha ya kuwa majini hawajui ghaibu. Kwa ndugu zangu, ni zaidi ya mwezi sasa naendelea na masala ya ilmu al-ghaib, somo katika masomo ya tauhid na aqida, kwa sababu kipindi hichi cha uchaguzi watu wengi wanajitokeza na kujitia wao ni wapiga ramli, wao ni wanajimu wanasoma nyota, wao ni watabiri, wao ni wabashiri, na hata kutupangia nani atakuwa nani katika nchi hii mwaka huu.
Na muda wa kuwa nasimamia haki na nasimamia somo hili tukufu, basi Allah atanikinga na kunilinda na shari zao na hawatoniweza kwa lolote lile, biidhni Rrahman alladhi allama alquran. Waislamu, huu ni ushahidi wazi kabisa kwamba hawa jamaa hawajui ghaibu, na kupatia kwao kunatokana na kuwatuma wale majini kwenda kusikiliza maneno yanayosemwa na malaika katika mbingu ya kwanza juu yako na juu yangu. Kwa hivyo anamtuma jini, ndio umekwenda wewe bwana Abdillahi, jini anaruka. Na subhanallah, Allah alivyowajalia hawa jamaa uwezo, anaweza akatoka hapa shekhe sekunde akafika Marekani, wakati wewe kutoka hapa kwenda stendi tu pale unaweza kutembea dakika 10. Akaenda na kurudi, anaenda mbinguni anasikiliza, kisha ni bora angelirudi na lile neno kama lilivyo la ukweli na la haki, fresh fresh, anaongezea na maneno 100 ya uongo. Kwa hiyo hawa wasiwababaishe na wasiwadanganye, isifikie sehemu mkawaamini mkadhani hawa ni waungu watu, kumbe hawa ni watu madhaifu sana, washirikina wachafu, wananuka tena, tena wana uvundo mkubwa sana. Nakumbuka ya kuwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, shirki ni dhambi ya kwanza kwa ukubwa, na atakayefariki hali ya kuwa na madhambi ya shirki na hakutubia, huyo hakuna kumswalia Mtume, pepo ya Allah hatoweza kuinusa hata kidogo. Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa kusema machache sasa katika hili. Hawa wapiga ramli na hawa makuhani na hawa wanaojiita wanajimu na wanaojiita waganga na wataalam na mafundi, vyovyote utakavyowaita. Kuna hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaitumia vibaya ya kuwa ramli ipo na Mtume kasema 1 2 3. Muda wangu hauniruhusu kusema yote, lakini nitasema kwa uchache sana. Hadithi ni sahihi kabisa, ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 537. Hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, kana nabiyun, kulikuwa na nabii, alikuwa nabii katika manabii. Min al-anbiyai, kana nabiyun min al-anbiyai, kulikuwa na nabii katika manabii. Yakhutu, alikuwa akichora ardhini, akikwama juu ya mambo anachora ardhini mistari mingi mingi, kisha anapata kuona yale anayoyataka. Yani unaweza kusema alikuwa akipiga ramli. Faman wafaqa khattahu fadhaka, Mtume anasema yule ambaye ramli yake itawafikiana, ramli yake itafanana, ramli yake itaoana, ramli yake itafanana na ramli ya nabii huyu, basi hiyo ramli ni halali. Yani atakayechora naye ardhini mistari yake na michoro yake ikafanana na michoro ya nabii yule, fadhaka, yani yule yuko sahihi. Wakashika hadithi hii. Jawabu, maulama wanasema allaqa an-nabiyyu amra al-khatt ala ar-ramli ala mustahilin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii hajaruhusu kupiga ramli wala mtu kukaa kachora chora ndo ramli yenyewe hiyo, hakuruhusu. Bali Mtume aliwatengenezea mazingira magumu hawa jamaa, akasema atakayeweza kufanya vile vile alivyofanya nabii yule atakuwa sahihi. Na ndiyo maana nayo muwafaqatul khatti li khatti dhalika nabii, yani kuchora kwako, mistari yako, mfumo wako, kama ni ramli yako ifanane kwa asilimia zile zile na yule nabii. Na nabii mwenyewe wamesema baadhi ya maulama ni Nabii Idris alayhi salam. Katika sheria alizopewa, wahi ilikuwa ikimteremkia, Jibril alikuwa akimteremkia.
Wakati mwingine wahi yake ili akikwama jambo anaambiwa chora chora, hapo utapata majibu. Sasa wakashikilia ile nabii katika manabii alikuwa akichora chora, bi maana akipiga ramli. Mtume kaweka sharti, atakayepatia vile vile alivyofanya nabii yule iko sawa. Ni nani anajua nabii yule alikuwa akifanya vipi? Ni nani aliyekaa na Nabii Idrisa alayhi salam akamwona alivyokuwa akichora chora katika ardhi, ili naye tumkubalie alikuwa akipatia? Walidhalika wanawachuoni wakasema nabii yule alikuwa hafanyi shirki. Shirki ni haram kwa manabii wote. Shirki ni haram tangia Nabiyullahi Nuh alayhi salam atumwe, Allah ameipinga shirki. Nabii yule aliambiwa ule ni muujiza wake. Kila nabii Allah anampa muujiza. Suleiman kapewa muujiza wa kuzungumza na upepo na kukadhalilishiwa upepo na majini na vitu mbalimbali. Daud kapewa muujiza majabali, alikuwa akimdhukuru Allah, akivuta uradi majabali akimsaidia. Isa kapewa muujiza, alikuwa bingwa wa tiba, alikuwa akitibia na akiwaponya wagonjwa mbalimbali wenye mbaranga, vipofu mpaka wafu, kawafufua kwa idhni ya Allah. Musa alayhi salam kapewa muujiza wa fimbo, akitupa chini ni nyoka, akishika mkononi ni fimbo. Na Nabii Idrisa naye akapewa muujiza wa kuchora. Hii ni special kwa manabii wapiga ramli, msitafute uchochoro na msitafute falsafa katika hili. Walidhalika al-Imam An-Nawawi anasema katika sharhu ya Sahihu Muslim juzuu ya 5 kurasa wa 23 anasema la tariqa lana ila al-ilmi al-yaqini la yubahu, hakuna mwenye yaqini ya kwamba ni nani anaweza kufanya kama alivyofanya nabii yule. Kwa maana hiyo kupiga ramli ni haram, na hii ilikuwa ni special kwa Nabii Idris alayhi salam, na haikuwa ramli upande wake, bali ulikuwa ni mwongozo wa Allah, ilikuwa ni wahi kutoka kwa Allah, ilikuwa ni muujiza kutoka kwa Allah. Na wapiga ramli, kwa taarifa yenu, hapo pia mmechemka, kwa sababu hamwezi mkamsingizia nabii wa Allah jalla fi ula. Allah anasema katika Suratul Maida aya nambari 48, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, na kila mmoja katika nyinyi manabii tumemwekea sheria yake na njia yake. Na hii ilikuwa ni sheria ya Nabii Idrisa na ilikuwa ni njia ya Nabii Idrisa. Sisi kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapi tumepata kupiga ramli? Waislamu, nihitimishe niseme tu kwa aya ya mwisho kabisa, hakuna anayejua ghaibu, hata Mtume Muhammad hajui ghaibu. Katika Suratul A'raf anasema walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su, na lau mimi Muhammad ningelikuwa najua ilmu ya ghaibu, basi ningejikithirishia kufanya mambo ya kheri na mabaya yasingenikuta. Msidanganywe ndugu zangu, acheni kuwaita mafundi ndugu zangu. Fundi seremala ni bora bora kuliko mafundi hawa feki. Msiwaite mabingwa ndugu zangu, hawana ubingwa wowote hawa. Wangelikuwa mabingwa wangemiliki magorofa na magari. Msiwaite wataalamu ndugu zangu, hakuna wajualo hawa. Suratul Bayyina, Qur'ani juzu amma, hawawezi wakaisoma yote kwa ghaibu. Waislamu, wapiga ramli wamekithiri sana na wanajimu wamekithiri sana. Na siku hizi ndio katika kutafuta kiki kwa wale wanaoitwa wagombea, mtu anatabiri fulani atashinda. Hayo tumeyazoea kwa wenzetu wasiokuwa Waislamu. Kila kukicha wanatabiri mambo, kisha wanachemka, wakichemka wanaingia mitini. Kwa hivyo hotuba yetu ya leo tulikuwa tunazungumzia kwa nini wakati mwingine wapiga ramli wanapatia, na jawabu tumepata kusikia pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea ni mapungufu yangu na hakuna aliyekamilika. Nakuombeni radhi sana Kwa kufika mpaka muda huu, lakini kumbukeni ya kuwa hamjapoteza, mko ndani ya nyumba ya Allah. Pengine Allah akawaepusha na mambo huko mnakoelekea. Na najua kuna wengine wananungunika na wanasema ikiwa Sheikh Kishki pale, hotuba yake ndefu sana. Lakini kumbuka unakaa mpirani masaa mangapi Simba na Yanga? TV unaangalia masaa mangapi? Jobless unakaa masaa mangapi? Khutba dakika 45 usiijaji, unaweza ukakosa fadhila. Allah aniongoze mimi pamoja na wewe. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila wa ruddana ila al-aqidati as-sahihati as-salimati raddan jamila wa ruddana ila at-tauhid al-khalis raddan jamila. Allahumma inna na'udhu bika min kaydi al-kaidin wa min makri al-makirin wa min كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شعوذة المشعوذين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.